Yes, wa ahlani wa salhan wa marhaba, na kusalimu kwa jina hilo la Waharabu. Lakini siku ya jana ndio kilikuwa kinazungumzika sana mara baada ya mechi ya watani wa jadi, ni mara baada ya watu kupigwa tano na Waarabu wanasema hamsa fil wahidu, kwa maana magoli 5-1. Ilikuwa ni mechi ya Kariakoo Derby, Simba wakiwa wenyeji wakiweza kukaribisha Young Africans, na mechi hiyo watu wengi hawakutarajia kile ambacho kiliweza kutokea jana kwa Young Africans kuweza kuwafunga magoli 5 Simba. Na kwa historia siku ya jana Young Africans wameweza kukata ule utepe wa kusema kwa Simba kuweza kutamba kwamba walishawahi kuwafunga magoli 5, na siku ya jana Young Africans wameweza kufuta historia kwa kuweza tena kurudisha ama kulipiza kisasi na kuweza kusema kwamba tamo ziliweza kusema waliwafunga 5, sasa rasmi jana wameweza kukata utepe kwa wao kuweza kujitapa. Sasa leo tumeweza kuamka maana wananchi jana walikuwa wanasema kwamba wananchi kesho tuamke saa ngapi? Leo tumeweza kumtembelea mzee one of the best shabiki wa Young Africans kindakindaki, mzee wa Kilinge. Yeye ameweza kuamka majira ya saa 5 kama alivyokuwa jana akitoka na ushindi wa magoli 5-1. Tulimpigia simu asubuhi akasema bado sasa hivi bado muda haujafika zile 5 mpaka ifike saa 5 mimi ndo naamka. Sasa tumeweza kumtembelea tukuja kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana pale Benjamin Mkapa Kariakoo Derby, mechi ambayo ilikuwa inatazamwa sana Afrika Mashariki na Kati, lakini pia na duniani kwa ujumla, na kutokana na ligi hiyo kuweza kushika nambari 5 kwa ubora wa Afrika, lakini pia Simba na Yanga wamekuwa wakisababisha ligi ya Tanzania kuweza kutazamwa kwa uzuri zaidi. Karibu sana, mimi naitwa mwanamchezo wako Eliwata Super Defender Reporter wa NasoTv official moto msemaji, behind the camera ni Edgar Edgar ambaye anakupa picha iliyokuwa angavu. Bana mzee wa Kilinge, tusalimianaje sasa? Ndio ile tabu lile au
Hapa kusalimiana ni kilio, kwa sababu ni kilio lakini ile tutaikumbushia kidogo tabu lile ra.
Kilio.
Tabu lile ra.
Hamsa fil wahid.
Hamsa ile hamsa farasa raqa wa ila manahud sarafarat. Yani Waarabu na kwamba ukishokopatikana basi utalitafuta kaburi lilipo wewe mwenyewe. Ndio kilichotokea. Na hiki kilichotokea, na mimi leo sijaenda jobu kwa sababu ilikuwa siku ya mapumziko. Leo nimeamua tu kuongopa. Itakuwaje? Maana mwisho wa siku tutatiana mangumi bure tu. Maana mimi nikifika pale mimi mtu akinisalimia mimi nitasema tu mkono hivi au tabuli ile ra. Sasa itakuwa shughuli nyingine tena. Na ndio maana nikasema mliponipigia simu nikasema jamani, mimi saa 5 kwa sababu ni magoli yamepatikana 5. Ilikuwepo tarehe 5 mwezi wa 11 na magoli yakapatikana 5, na mimi nitaamka saa 5. Na nimeamka saa 5, ila kuna sehemu nilienda mpaka mnanipata ninyi sasa hivi mchana kwenye pilika pilika zingine tu za maisha. Kwa maana hiyo mimi nasema yote kwa yote alhamdulillah, nimenenepa na mnazidi kunenepa. Jezi yangu hiyo nimevua, nimevaa Mama Samia na soka hapa.
Jana mmempa zawadi sasa.
Nimempa zawadi ambayo hakutegemea, lakini nilisema nyinyi ndio shahidi. Mimi niliwaambia chonde chonde, tafadhali msiende uwanjani.
Na wakaenda.
Na wao wakajifanya kibri. Sasa kilichomponza Simba kujiona yeye Simba kumbe ni fala, sasa ndio kile kilichoenda alichoenda kukipata. Mimi nilisema na interview zangu kama aliosikiliza zile za Juma Mosi, sawa, ambayo jinsi ilivyokatoa honyo, nilitoa honyo kali. Nilisema mashabiki wa Simba wasiende uwanjani, mashabiki wa madunduka wazee kufa kiume wasiende uwanjani. Wao hawakutaka kuelewa, wakakalili. Walikalili mvua, walikalili siku ya Jumapili, hawakukalili jambo lingine. Lakini mimi niliwapa onyo nikamwambia, vipi Simba walipobakisha sehemu mbili au sehemu moja kwenye klasi ya uwanjani, tumeshafunika klasi ile ya uwanjani, yani quality ya wachezaji, yani wachezaji wetu sisi kuwa na uwezo wa hali ya juu, Simba hatuwezi. Ila sehemu walikoegemea wameegemea sehemu mbili tu, kwenye kuloga na kwenye kudhulumu kwa refari. Lakini yote kwa yote sisi tunadhibiti. Na mimi ninashukuru injinia alipoweza kudhibiti tu ndio zimekuja haya magoli mengi haya, kwa sababu miaka yote wengine wanatuuzauza, walioondoka wale walikuwa wanatuuzauza. Sasa haya alipoweza kudhibiti amekuja magoli mengi. Kwa maana hiyo mimi nilishosema toka mwanzo, kwa maana hiyo nitarudia yale yale, au mtu naweza nikamwambia kitu sasa hapa wakaita tayari. Mimi mzee wa Kilinge nikianza kusema neno walitilia akilini, yani wasafiri nao wazee wa kufa kiume wa madunduka wasafiri nao. Nilimpeni onyo msiende uwanjani, hawakutaka kuelewa. Niliwapa onyo wanejitambua waliokuwepo kidogo, ambayo ni yani ni mashabiki ambayo wale wakomavu Unanyonya akili timamu, waende uwanjani. Waende kwa sababu wana uwezo wa kuvumilia, inawezekana ikifika. Wao kweli walioenda wameenda, na wengine walitaka kujiua kwa sababu kuna mmoja kataka kujirusha kwenye bomba kwa ajili ya kwenda chini. Umeelewa? Sasa hili ni tatizo mimi nilishosema toka mwanzo kwamba jamani, kitatokea kitu msiende, mimi nampeni onyo wao kuweza kuelewa. Hivi mimi nilishosema siku zote, nyinyi nilikuwa mnanitafutaga uwanjani. Mnasema jamani, mbona uendi MzeeWaKilinge uendi uwanjani? Nikakwambia mechi ya Jumapili nafanyaje? Naenda uwanjani. Mzee kaniruhusu, kaniambia nenda uwanjani kwa sababu ina 292,000 tunafanyaje? Tunashinda. Na mkanioji kuna goli ngapi ulizo kuzipata? Mimi nikasema goli zangu zianza kuzipata ni mbili, hizi ziko tayari. Sasa unajua unapokuwa mbili ziko tayari, yani hazitoki maana yake. Nikaniuliza mbili ngapi? Nikasema mbili bila, na nikakwambia ndani ya dakika 20, kabla ya dakika 20 utapatikana goli. Unaona, Mungu tu Sasumani kaingilia kati na wao wakapata goli. Lakini ile goli ya ndani ya dakika 20 ikapatikana. Maana yake nikaandaa fontomu, nipo kule uwanjani baada ya moja moja ndani na wao kasawazisha. Nikampigia MzeeWaKilinge, nikamuuliza babu vipi?
Vipi huko?
Akaniambia we subiri, mvua inyeshi tena. Huyo mchawi wao wa mvua kuleta mvua tumeshomdhibiti. Tulia uangalie tsunami linayekuja. Uangalie tsunami linayekuja. Bwana, kama lingewaka jua jana, lingewaka jua jana ingekuwa 15.
Eh bwana. Kama lingewaka jua.
Kama lingewaka jua jana, kwa sababu ananiambia hawa wanaleta mvua, nataka inyeshe tu, inyeshe tu, sisi tunaanza mpira. Sasa mimi nataka nigombane nao, mvua isinyeshe, idhibitiwe mpaka ikifika muda mpira isinyeshe mvua tena. Na kweli akaweza hilo kitu, MzeeWaKilinge akaweza, akaniambia tulia. Baada ya lile goli lilipopatikana 1-1, mimi nikampigia, akaniambia wewe subiri, usikonde, kama kuna karibu kuna paja la kuku hapo nunua, kama kuna soda hapo chukua, kama kuna pizza we chukua kula. Nikaona hii ndio ile ile tabu ile ra, mimi nikaona ngoja niende nikafanyaje, nikachukua vitu nikaenda kununua paja shilingi 5,000.
La. Eh bwana.
Unaona bwana, he, nikaweka pale, nikachukua, nikamwagiza mtu mmoja akatoka nje pale akaenda kuchukua pizza akaniletea. Ehe, nikachukua yani ikawa sasa ninakula.
Pizza.
Jamaa mmoja mwenzangu wa Yanga kakaa namna hii pembeni, ananiuliza, bwana wewe mbona unakula na wakati unaona huku bado 1-1 na hiki kipindi cha kwanza inakuwaje? Nikamwambia nisikilize vizuri, wewe usipate shida, ngoja sasa usikilize hii ngoma hii. Nikamsikilizisha namna hii, akamwambia mpigie, ngoja nimpigie mzee. Nikapiga pap, nikamwambia sikiliza babu vipi? Akasema si ndo off time sasa hivi, unakula mjukuu wangu? Nikamwambia mimi nakula. Basi haina shida, we kula, we kula, tukirudi kipindi cha pili. Yani hapo unachotaka kukiona hutakiamini katika dunia hii. Akaniuliza, we mara ya mwisho kumuona huyu Dunduka mzee wa kufa kiume anafungwa goli nyingi na Yanga lini? Nikaambia da, mimi nilikuwa sijazaliwa sababu mwaka 1960 nilikuwa sijazaliwa, uongo. Yani nilikuwa sijazaliwa. Unaona bana? Maana yake nikamwambia sijawahi kuona. Akaniambia subiri sasa ili upate furaha na watoto wako waangalie ambao kinachotaka kuendelea. Eh bwana, ndio lile tsunami lile.
Tsunami.
Lile ndio tsunami la hatari. Yaani kilichoenda pale.
Na mvua ameleta.
Yaani kilichoenda pale. Yaani ya kunguru. Unajua mimi nafurahi kwa sababu gani? Yaani nafurahi kwa sababu toka jana simu yangu inaingia mpunga tu.
Sasa utaki.
Soma siara inaingia mpunga tu toka jana simu yangu mimi inaingia hela. Yaani kuna wale ambao wadaua sana wa Yanga wakereketwa wale.
Maana kwenye comment wanasema da, inabidi bwana upewe uongozi Yanga pale.
Ehe. Mimi kupewa uongozi, unajua ukipewa uongozi kuna vitu itakuwa hauvisemi. Sijui naelewa vizuri.
Ya, kwa kuna faida kumbe.
Ehe. Ukipewa uongozi kuna vitu itakuwa uvipe, kwa sababu hawa TFF si unajua magumashi wanakupiga kibano pu.
Ya.
Umeelewa vizuri? Ehe, sasa itakuwa mtihani. Uongozi, yani jinsi wanavyoongoza wale wale, sisi ndo kazi yetu watu wa huku chini, kazi yetu sisi kuwasaidia wale ambao wale kina engineer, kina Arafati, kina yani kina Ntine, wana nani kuchukua maoni yale ambayo leo kuwepo sawa sawa, kwa sababu sisi tunayapata mengi na viongozi wanayapata mengi, ila hawawezi kuongea. Wanayefanyiwa viongozi kariba kiongozi inabidi ukae nalo jambo.
Kabisa.
Yaani ukishaambiwa jambo inabidi ukae nalo yani. Yaani maana yake usio ukalitoa hadharani, utaleta mtafaruku, utaleta maandamano yasiyokuwepo rasmi, kwa sababu mpira unaua.
Kama jana walivyokufa wazee wa kutolewa kiume na kufa kiume, wazee mikondo nyani mekundu wamekufa jana, wazee madunduka hamna kitu. Jana walivyokufa mpira unaua. Maana yake sasa kiongozi ukiwa kiongozi, maana yake lazima utulie, lazima una meza yale. Alafu mnashauriana kwenye kabineti yenu, tufanyeje, tuende katika vipi, haya mambo tuepukane nayo vipi. Sasa mimi wane comment, wane shauri mimi niwe kiongozi. Kuna kitu kimoja ambacho kilichokuwepo. Mimi nasema idara hii wadau, najua na mimi ninaziona comment zao. Nasema wadau, idara hii mimi iliyokuwepo ndo nzuri sana. Idara hii ndo nzuri sana kwa sababu hii ndo ninafikisha ujumbe kweli kweli. Yaani hii ndo ninafikisha ujumbe ambao uliokuwepo sahihi, na ninafikisha ujumbe ninajiachia. TFF hawezi kunifungia, wakinifungia mimi simu na rekodi na tuma tu. Umeelewa vizuri? Maana yake hata kidambe usiende uwanjani za Kilinge, sawa, yani ndio itakuwa vizuri. Mimi nitafanya, nitapambana ninavyojua, lakini nitasema kwa sababu hii idara inaleta mpapanuo sana. Sasa ukiniuliza, ukiniambia kusema kwamba wadau wanaomba nipewe uongozi, yani mimi nasema naheshimu mawazo yao na taaluma yao na uwezo wao na upeo wao. Mimi idara hii ndo inanifaa kwa sababu yale iliyokuwa ninayasema ilikuwa yamefanyaje, yanatokea.